Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Ningependa kuwakaribisha katika ibada yetu siku ya leo na mujisikie mko katika nyumba ya Bwana. Na tutaanza ibada yetu ya leo kwa kuimba wimbo wa kusifu, Karibu na Wewe Mungu Wangu, tukiongozwa na kikundi cha sifa.
Karibu na wewe Mungu wangu, karibu zaidi Bwana wangu, siku zote niwe karibu na wewe, karibu zaidi Mungu wangu. Mimi nasafiri duniani, pa kupumzika sipaoni. Nilalapo niwe karibu na wewe, karibu zaidi Mungu wangu, na kwa nguvu zangu nitasifu mwamba uwe maji ya wokovu. Mashakani niwe karibu na wewe, karibu zaidi Mungu wangu, na nyumbani mwa juu Baba yangu, zikikoma hapa siku zangu, kwa furaha niwe pamoja na wewe, karibu kabisa Mungu wangu.
Tutasikiza mwito wa kuabudu unatoka katika kitabu cha Zaburi 118 mstari wa 26, na inasema, na abarikiwe yeye ajaye kwa jina la Bwana, tumewabarikia toka nyumbani mwa Bwana. Na abarikiwe yeye ajaye kwa jina la Bwana, tumewabarikia toka nyumbani mwa Bwana. Bwana asifiwe. Tunataka kualika kikundi cha sifa kije kitusaidie kumwabudu Bwana na nyimbo za shangwe na nderemo. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe asubuhi ya leo.
Amen.
Amen.
Tuko tayari kumsifu Bwana Yesu?
Ndiyo.
Haya, kama tuko tayari, kila mtu achukue space. Mwambie mwenzako akupatie space kidogo, ndio angalau tuweze kumsifu asubuhi ya leo. Makofi kwa Yesu. Amenitosha, amenitosha, Bwana wa Kalvari amenitosha.
Amenitosha, amenitosha, Bwana wa Kalvari amenitosha.
Amenitosha, amekutosha, Bwana wa Kalvari amenitosha.
Amenitosha, amenitosha, Bwana wa Kalvari amenitosha.
Twakukimbilia Bwana, twakukimbilia Bwana,
Twakukimbilia Bwana, twakukimbilia Bwana,
twakukimbilia Bwana, twakukimbilia Bwana,
twakukimbilia Bwana, twakukimbilia Bwana.
Ni wewe,
Ni wewe mwenye uwezo,
twakukimbilia Bwana, kwa maana
ni wewe mwenye uwezo, twakukimbilia Bwana.
kweli Tunakuinua Bwana, tunakuinua Bwana,
Tunakuinua Bwana,
tunakuinua Kwa nini?
Bwana.
Ni wewe mwenye uwezo, kweli
Twakukimbilia Bwana,
kwa maana ni wewe mwenye uwezo,
twakukimbilia Bwana.
Bwana umetamalaki, hakuna aliye kama wewe Bwana.
Bwana umetamalaki, hakuna aliye kama wewe.
Oh Bwana umetamalaki, hakuna aliye kama wewe Bwana.
Bwana umetamalaki, hakuna aliye kama wewe.
Oh, siku ya leo umetamalaki, hakuna aliye kama wewe Bwana.
Bwana umetamalaki, hakuna aliye kama wewe.
Bwana umetamalaki, hakuna aliye kama wewe Bwana.
Bwana
Umetamalaki, hakuna aliye kama wewe. Ni wakati wa kuabudu, tunaenda mbele zake Mwenyezi Mungu tukimwambia wastahili, sababu hakuna mwingine. Hata tukiwa na mambo yote ambayo tunayapitia, bado anastahili. Wastahili Bwana, wastahili Bwana, ulibeba mizigo yangu, sasa ni huru. Wastahili
Bwana,
wastahili,
wastahili
Yesu wastahili,
wastahili
Bwana, ulikufa msalabani niokolewe. Wastahili Yesu, ulibeba beba mizigo yangu, sasa ni huru. Wastahili Yesu, ulibeba. Yes, tunakushukuru asubuhi ya leo, hakuna mwingine kama wewe Baba. Ulibeba mizigo yetu, ndio tunakupa shukurani, tunakusifu asubuhi ya leo. Yes Lord, tunakushukuru maanake hakuna mwingine kama wewe Baba. Tunakuinua asubuhi ya leo, umekuwa mwema kwetu, umetukinga Baba. We thank you God, we bless your name. Tunakuinua, tunakuabudu asubuhi ya leo, hakuna mwingine kama wewe Baba. Tunakuinua, tunakuabudu. Asante kwa kuwa mwema, umetulinda, umekuwa nasi na watoto wetu. Tunakuinua asubuhi ya leo, hakuna mwingine kama wewe.
Wewe ni mzuri kwetu, umekuwa mwema kwetu, tunakuabudu asubuhi ya leo. Tunasema unastahili, unastahili Baba. Wastahili sifa Bwana Yesu, wastahili utukufu wote, ibada na heshima twakupa Bwana Yesu, wastahili, unastahili, wastahili kweli sifa Bwana Yesu, wastahili Baba utukufu wote, ibada, ibada na heshima twakupa Bwana Yesu. Mara ya mwisho tuseme unastahili Baba, wastahili sifa Bwana Yesu, wastahili utukufu wote, ibada na heshima twakupa Bwana Yesu, wastahili. Baba, tunakushukuru asubuhi ya leo kwa kutulinda, kutukinga. Umekuwa nasi, ni wiki imeisha na miezi imeisha, bado umekuwa nasi Baba. Tunakushukuru na tunakuabudu. Tunainua kanisa letu asubuhi ya leo, tunainua kila mtu ambaye anasikiza, kila mtu ambaye anakutizama, kila mtu ambaye anakugojea Baba, tunamuinua mbele zako Baba. Tunakushukuru kwa vile umekuwa mwema kwetu, umekuwa na watoto wetu hata wakati huu wanapoendelea na likizo Baba. Wakinge na uwe nasi kila wakati. Jamii zetu tunaziweka mikononi mwako Baba, endelea kuwa nasi kila wakati. Tunashukuru kwa nchi yetu, viongozi wetu Baba, endelea kuwa nao. Tunakumbuka Rais Uhuru Kenyatta, makamu wake Ruto William, tunakuomba Baba endelee kuwa nao Baba wakati huu. Tunakushukuru kwa kuwa mwema kwetu. Tunakuomba ukumbuke wale ambao hawana chakula, wale ambao ni wagonjwa, endelea kuwa nao na kupatie kila kitu ambacho kila mtu anaomba. Haya tunakuomba katika jina la Yesu aliye Mwokozi wetu. Amen. Tuseme sala la Bwana. Baba
yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina.
Amina.
Tupigie kikundi cha sifa makofi, wametenda wema. Wakati huu ningependa kumwalika mnenaji wetu aje akaweze kuongelesha watoto wa church school. Karibu sana.
Bwana asifiwe watoto, na wasalimu wote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni wakati mwingine mzuri ambao Bwana ametuandaa na ametuleta kwa nyumba yake, ametuleta hata kwa nafasi pengine kwa simu zetu za rununu, kwa mtandao, ili tuweze kushiriki neno pamoja. Na kwa hivyo tungetaka kuwashukuru watoto wote ambao wanatutazama, ambao wanatufuatilia kupitia mitandao tofauti. Tunawapenda sana sana sana, na tunawaenzi. Nyinyi ni wa nguvu sana. Ningetaka tusimame wote ili tuweze kukiri imani yetu, alafu tutaomba pamoja. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, Akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwa hukumu watu walio hai na wafu. Na muamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu lililo moja, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amina. Tuombe pamoja watoto. Mungu Baba Mwenyezi, tunanyenyekea kwa uwepo wako. Twaliinua na twalihimidi jina lako litakatifu. Wewe pekee wastahili sifa, utukufu na heshima. Asante kwa wema na fadhili zako Bwana. Asante kwa baraka nyingi ambazo umetubariki nazo. Asante kwa baraka ya watoto ambao umetujalia, na tunashukuru kwa sababu umewatenda mema, umewalinda, umewahifadhi hata kipindi kile walipokuwa shuleni. Bwana wa mabwana, uliwalinda, uliwahifadhi, uliwatenda mema, na sasa wako nyumbani pamoja na wazazi na wanao wachunga. Bwana wa mabwana, tunaomba uwepo wako uendelee kuwa nao pale nyumbani, wawe watiifu kwa wazazi wao. Nao wazazi, Bwana wa mabwana, tunaomba wajalie neema yako na hekima yako Bwana, wajalie chochote ambacho wakihitaji kuwalea wale watoto Bwana, na ukitenda vile, sifa na utukufu ni kwa jina lako. Kunao ambao bado wanaendelea mtihani wao wa kidato cha 4 Bwana, tunaomba uendelee kuwatenda mema, uendelee kuwakumbusha yote ambao wamesoma Bwana, uendelee kuwalinda wakiwa pale shuleni, nao pia wakimaliza na waweze kujumuika na wengine nyumbani wakiwa salama. Sifa na utukufu ni kwa jina lako. Tunawakabidhi watoto wote mikononi mwako. Twaliinua na twalihimidi jina lako, tukiomba Bwana wa mabwana uwasitiri watoto wetu, uwajalie mema, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi wetu tumeomba na hata kuamini.
Asanti sana mwinjilisti wetu kwa maombezi hayo. Mungu akubariki sana. Wakati huu tunataka kusikiza somo letu. Somo la kwanza kutoka kitabu cha Zekaria 9:9 hadi 13 tutasomewa na Tracy Wanjiku. Somo la pili litatoka katika Marko 11:1-11 na tutasomewa na Lydia Chepchumba wakifuatana. Karibu sana.
Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe tena. Nitawasomea somo letu la kwanza linalotoka Zakaria mlango wa 9 mstari wa 9 hadi 13. Nitaanza. Furahi sana, e binti Zayuni, piga kelele, e binti Yerusalemu. Tazama, mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki na ana wokovu, ni mnyenyekevu, amepanda punda, naam, mwana punda, mtoto wa punda. Na gari la vita litaliondoa liwe mbali na Efraimu, na farasi awe mbali na Yerusalemu. Na upinde wa vita utaondolewa mbali, na utawahubiri mataifa yote habari za amani. Na mamlaka yake yatakuwa toka bahari hata bahari, na toka mto hata miito ya dunia. Na habari zako wewe, kwa sababu ya damu ya agano lako, nimewatoa wafungwa wako katika shimo lile lisilo la maji. Irudieni ngome, enyi wafungwa wa tumaini. Hata hivi leo nasema ya kwamba nitakurudishia marudufu. Maana nimejipinda Yuda, nimeujaza upinde wangu Efraimu, nami nitawaondolesha wana wako, e Sayuni, wapigane na wana wako, e Yunami, nami nitawafanya wawe kama Wawe kuwa kama upanga wa shujaa. Hilo ndilo neno la kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Lydia. Somo letu la pili latoka kwenye kitabu cha Marko mlango wa 11 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 11. Unasema hivi: hata walipokaribia Yerusalemu, karibu na Bethfage na Bethania, kukabili mlima wa Mizeituni, aliwatuma wawili katika wanafunzi wake, akawaambia, nendeni mpaka kile kijiji kinachowakabili, na katika kuingia ndani yake, mara mtaona mwanapunda amefungwa, asiyepandwa na mtu bado. Mfungueni, kamleteni. Na mtu akiwaambia, mbona mnafanya hivi? Semeni Bwana anamhitaji, na mara atamrudisha tena hapa. Wakaenda zao, wakamwona mwana punda amefungwa penye mlango, nje katika njia kuu, wakamfungua. Baadhi ya watu waliosimama huko wakawaambia, mnafanya nini kumfungua mwanapunda? Wakawaambia kama Yesu alivyoagiza, nao wakawaruhusu. Wakamletea Yesu yule mwanapunda, wakatandika mavazi yao juu yake, akaketi juu yake. Watu wengi wakatandaza mavazi yao njiani, na wengine matawi walioyakata mashambani. Nao watu waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti, Hosana, ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Umebarikiwa na ufalme ujao wa Bwana yetu Daudi. Hosana juu mbinguni. Mstari wa 11 na wa mwisho, naye akaingia Yerusalemu hata ndani ya hekalu, na alipokwisha kutazama yote pande zote, kwa kuwa ni wakati wa jioni, akatoka akaenda Bethania pamoja na wale thenashara. Jina la Bwana na lipewe sifa.
Wakati huu ningependa tusimame tuweze kuongozwa na watu wa kikundi cha sifa kuimba wimbo wa sifa wa Mwendeao Yesu tunapojitayarisha kumkaribisha mnenaji wetu wa leo.
Wamwendea Yesu kwa kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Je, neema yake yakumwagia, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Wamwandama daima Mkombozi na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Yako kwa msulubi wa makazi, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Atakapokuja bwana harusi, uwe safi kwa damu ya kondoo. Yafaa kwenda mbinguni mavazi yafuliwe kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Kwa damu ya kondoo, huo ni kijito cha tiririka, na uoshwe kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Mungu Baba Mwenyezi, tunanyenyekea kwa kiti chako cha enzi, Bwana wa mabwana, kwa sababu umetuita na mwito wako, nasi tumesikia sauti yako Bwana, kwa sababu uko na kusudi la kunena nasi, na diposa tunaomba uwepo wako uwe pamoja nasi. Tunaomba tusikie sauti yako, tunaomba ujumbe wako ulio nao kwetu sisi siku ya leo uweze kutufikia kwa njia ya ufasaha, tuweze kuelewa na tuweze kunakili vilivyo katika akili na nafsi zetu, na yote yafanyike yakileta sifa na utukufu kwa jina lako. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tumeomba na hata kuamini. Amina. Na tuketi. Bwana asifiwe. Anawasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni wakati mwingine mwema ambao ametujalia ili aweze kunena nasi, nami nimefurahi kujumuika pamoja na wewe unayenisikiliza, unayenitazama, ili tuweze kusikia neno la Bwana pamoja. Jina langu ni James Ndiritu Wamunyu. Yesu Kristo ni Bwana na mkombozi wa maisha yangu. Siku ya leo ni siku ambayo tunajumuika na kanisa la Kristo kote duniani, ambapo tunaadhimisha siku ya kipekee na siku ya kufana sana, siku ambayo Bwana wetu Yesu Kristo aliingia mjini Yerusalemu kwa bwebwe na vivinjo na nduremo ili kuanza lile juma ambalo ni juma la Pasaka. Ni juma ambalo mambo mengi yalifanyika. Ni juma ambalo ni kilele cha ukombozi wetu. Bwana apewe sifa. Na tunaona Bwana wetu Yesu Kristo akifanya vile kutimiza unabii uliotolewa miaka mingi iliyopita, miaka 100 kadhaa huko nyuma. Na tunamuona nabii Zekaria katika kitabu chake cha Zekaria 9 mstari ni wa 9 hadi 13. Tunaona unabii uliotolewa ukitimia. Na nitasoma Zekaria 9 mstari wa 9. Furahi sana e binti Zayuni, piga kelele e binti Yerusalemu, tazama mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki naye ana wokovu, ni mnyenyekevu, amepanda punda, naam mwanapunda, mtoto wa punda. Bwana apewe sifa. Tunaona unabii ukitolewa na neno ni kwamba tufurahi sana. Ni wakati wa kufurahia Bwana kwa sababu Bwana amekuja, amewandia. Wakati huo Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa akiingia mjini Yerusalemu, Wayahudi pale Yerusalemu walikuwa wanamgoja kwa hamu sana. Walikuwa wamemgoja huyu Mesia ambaye ilitabiriwa miaka mingi iliyopita kwamba atakuja. Na katika fikra zao wakafikiria kwamba na wakaona ya kwamba huyu atakuwa ni mbambe wa kivita.
Huyu atakuwa ni mfalme ambaye atakuwa na nguvu, ataweza kutupigania kutokana na maadui wetu, ataweza kutuongoza na tutaweza kuteka hata mataifa mengine. Hayo ndio yalikuwa kwa fikra zao. Kwa hivyo walijitokeza kwa bwebwe na vivinjo, wakaimba hosana hosana, na abarikiwe yeye ajaye kwa jina la Bwana. Lakini Yesu Kristo alikuja kinyume na matarajio ya wengi waliokuwa wanatarajia waone akija akiwa katika gari za farasi, akiwa amejihami kwa zana za kivita. Wakapata taswira tofauti, wakamuona Yesu Kristo yuadia akiwa amemkalia mwana punda, mtoto wa punda. Katika enzi zile punda walikuwa wanatumiwa na matajiri, nazo farasi na magari ya farasi yalikuwa yanatumiwa na wafalme na wababe wa kivita. Lakini tunaona utofauti kwa sababu huyu Bwana wetu Yesu Kristo hakumtumia punda ambaye alikuwa amekomaa kama matajiri wengine walivyokuwa wanatumia punda ambao wamekomaa katika shughuli zao na safari zao. Tunamuona huyu Bwana wetu Yesu Kristo hakutumia farasi na magari ya farasi kama wafalme wengine. Tunamuona yeye akiwa tofauti. Amemchagua huyu mwana wa punda, huyu mwana punda, huyu punda mchanga ambaye hata hajaanza kutumiwa kufanya kazi, kwa sababu alikuwa ni mchanga mno. Hiyo ikiwa ni ishara ya kwamba yeye yuaja kwa amani, yeye amekuja kwa unyenyekevu. Na kwa sababu yeye alikuja sio kupigana vita, sio kushida mataifa mengine akitumia zana za kivita, bali alikuja kuukomboa ulimwengu. Yeye alikuja kuwakomboa waliokuwa wamepotea. Na katika ule ukombozi haukuhitaji zana za kivita. Ule ukombozi haukuhitaji nguvu na mamlaka. Ni ukombozi wa upendo, ni ukombozi wa amani, ni ukombozi wa neema tu ya Mungu. Bwana apewe sifa. Basi Bwana wetu Yesu Kristo kaingia Yerusalemu akiwa amempanda mwana wa punda kwa njia ya unyenyekevu na kwa amani. Alikuwa anajua ya kwamba hawa tu wanamwimbia hosana hosana ni wale tu ambao watasema asulubiwe asulubiwe, kwa sababu binadamu ni wale wale, tumepungukiwa. Lakini kwa sababu alikuja kutukomboa hata katika hali ya upungufu wetu, Bwana wetu Yesu Kristo hakutia shaka, bali akaingia na akawa amewadia, akawa ameingia mjini Yerusalemu. Hata kama siku zifuatazo wangebadilika, wangemkana, wangempiga mijeredi, wangemtema mate, wangemdharau, na mwishowe asulubiwe kwa msalaba. Tunakongamana pamoja na kanisa lote la Kristo duniani tukiendelea kumsifu huyu Bwana, tukiendelea kuimba huu wimbo wa shangwe, wimbo ambao umeandikwa katika Zaburi 118, maneno yaliyo katika mstari wa 26. Na abarikiwe yeye ajaye kwa jina la Bwana.
Tumewabariki toka nyumbani mwa Bwana. Bwana apewe sifa. Na hii ndio siku ambayo inaadhimisha kuanza ama mwanzo wa juma, juma ambalo lina mambo mengi sana, juma ambalo tunakumbuka mambo mengi sana, kilele cha wokovu wetu, kilele cha ukombozi wetu. Bwana wetu Yesu Kristo alipitia mambo magumu katika hili juma ambalo tunalianza. Kafanyiwa kesi, kadharauliwa, katemewa mate, karushiwa cheche za maneno, akasikia upweke, akabebeshwa msalaba, akapigwa mijeredi, akajeruhiwa, na mwishowe akasulubiwa, akafa, akazikwa. Lakini Jumapili akafufuka kwa ushindi. Bwana apewe sifa, kwa maana Bwana wetu ni mshindi. Yesu Kristo akaja kwa unyenyekevu. Yesu Kristo akaja kwa njia ya amani. Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Injili ya Luka Mtakatifu 19 mstari wa 10, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Basi tunamuona huyu Yesu Kristo akija kutafuta sisi ambao tulikuwa tumeokoa, sisi ambao tulikuwa tumepotea, sisi ambao tulikuwa watumwa wa dhambi, akaja kutuokoa. Na lengo lake lilikuwa ni sisi tupate makao kwake na yeye apate makao ndani ya nafsi zetu. Na ndiposa ujumbe wangu siku ya leo kichwa chake ni kikao katika Kristo. Kikao katika Kristo. Na tunapofanya kikao katika Kristo, tunapompatia Yesu Kristo nafasi katika maisha yetu, katika nyoyo zetu, katika nafsi zetu, mambo mengi mazuri hufanyika. Na ningetaka tuangazie mambo matano ya hayo mengi ambayo hufanyika tunapompatia Yesu Kristo nafasi kukaa ndani yetu, nasi tunapoendelea kukaa ndani yake. Jambo la kwanza ambalo hufanyika ni ya kwamba yeye hutukomboa kutoka utumwa wa dhambi. Paulo katika waraka wake kwa Warumi 3 mstari wa 23 na 24 akasema ya kwamba kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wamehesabiwa bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Yesu Kristo. Ya kwamba wote wametenda dhambi, hakuna hata mmoja angehesabiwa mtakatifu, wote tungeangamia. Lakini kwa neema yake Bwana, basi yote yakawa hatuhesabiwi. Hakungekuwa na mmoja angesimamisha kesi, kwa sababu kesi ilikuwa ishakatwa na Yesu Kristo akashukua hukumu yetu. Kwa neema yake tukapokea ukombozi. Mtume Paulo akaendelea katika waraka ule kwa Warumi 6 mstari wa 23, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Bwana wetu.
Mshahara ama yale malipo tungepata ama ile hukumu tungepata kwa sababu ya dhambi zetu ingelipiwa tu na kifo chetu. Mauti tu ndio ingelipia ile gharama ya dhambi zetu. Na ndiposa Bwana wetu Yesu Kristo akaja akachukua ile hukumu, kile kifo ambacho tungekufa, basi yeye akachukua mwenyewe akasema, nife mimi, nao hawa ambao walikuwa ni wenye dhambi waachiliwe huru. Tumesoma katika somo letu la kwanza kutoka Zekaria 9 mstari wa 11 ya kwamba, na kwa hiyo habari zako wewe, kwa sababu ya damu ya agano lako, nimewatoa wafungwa wako katika shimo lile lisilo na maji. Kwa sababu ya agano la damu. Na hili agano la damu ni ile damu ilibubujika kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ile damu ambayo tutakuwa tukikumbuka katika hili juma, kupigwa micheredi, kupigiliwa msalabani, hiyo damu ambayo ilibubujika basi ikawa ni damu ya agano. Nalo ni agano la kututoa sisi wafungwa ambao tulikuwa tumefungwa katika shimo lisilo na maji. Bwana Yesu apewe sifa. Mwaka huu mandhari yetu ni kunywa maji kutoka kisimani. Na tumekuwa tukiangazia hapo awali tukaona ya kwamba kuna visima ambavyo vimekauka na havitoi maji. Basi ukiwa mfungwa katika kisima ambacho kimekauka na hakina maji, basi hata mauti itakupata pale, kwa sababu utapata kiu na utaangamia. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ni kisima cha maji ya uzima alikuja ili aweze kutukomboa na aweze kutufungua kupitia agano ya damu yake, atufungue kutoka katika kile kisima ambacho kimekauka, kile kisima ambacho hakina maji, ili tuweze kupata maji ya uzima kwenye kisima chenyewe Yesu Kristo, kisima cha maji ya uzima. Bwana apewe sifa. Dhambi hutufanya tuwe wafungwa. Dhambi hutuingiza utumwani wa shetani. Dhambi hutuletea shida na matatizo chungu nzima. Lakini habari njema ni ya kwamba Yesu Kristo ametupatia nafasi ya kuwa na makao ndani yake. Ametupatia nafasi na amekuja ili awe na makao ndani yetu. Jambo la pili, Yesu Kristo hurejesha maradufu. Tumesikia Zekaria 9 mstari wa 12, irudieni ngome enyi wafungwa wa tumaini. Hata hivi leo nasema ya kwamba nitakurudishia maradufu. Ni kweli ya kwamba tunapitia kipindi kigumu. Ni kweli tunapitia kipindi ambacho hata kiuchumi biashara zimedhoofika, zimesambaratika, watu wengi wamefutwa kazi, hakuna pesa mfukoni, kuna kilio, kuna njaa, mambo mengi yametuendea mlama. Lakini habari njema ya kwamba huyu Yesu Kristo ambaye tunaadhimisha kuja kwake ili atuokoe, Basi ametoa ahadi ya kwamba atarudisha maradufu chochote ambacho tumekipoteza kipindi hiki, majonzi ambayo tumepitia, wengine tumeachwa na wapendwa ambao wameaga dunia, tumeonja machungu kweli. Yesu Kristo anakuja kutoa ule uchungu, na chochote ambacho tumekipoteza atarudisha maradufu, atakirejesha maradufu. Bwana apewe sifa. Jambo la tatu, Bwana wetu Yesu Kristo hutosheleza, hututosheleza. Yesu akasema katika Yohana Mtakatifu 6:35, Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminiaye hataona kiu kamwe. Maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo akisema kwamba mimi ndimi chakula cha uzima. Tukimwamini Yesu Kristo, tukimwendea Kristo, tukimpatia nafasi katika maisha yetu, atatuandalia. Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo 3 mstari wa 20, tazama nasimama mlangoni na bisha, yeyote asikiaye sauti yangu na kunifungulia, nitaingia ndani na nitamwandalia. Bwana apewe sifa. Yesu Kristo yu mlangoni, akitaka tumpatie nafasi aingie ili aweze kutuandalia maisha, chochote unachokihitaji, lolote ambalo ni shauku ya nafsi yako, basi huyu Bwana wa mabwana yu tayari kututosheleza. Bwana apewe sifa. Na la nne, jambo la nne ni kwamba Yesu Kristo atatufanya tuwe na mazao katika maisha yetu, tuwe na matunda katika maisha yetu. Katika Injili ya Yohana Mtakatifu 15 mstari wa 4 na 5, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisiloweza kuzaa peke yake isipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi nyinyi hamwezi kufanya neno lolote. Bwana apewe sifa. Ya kwamba tukae ndani ya Kristo naye akae ndani yetu. Na ametupatia taswira ya tawi la mzabibu, ya kwamba lile tawi lisipokaa kwa mzabibu, basi lile tawi haliwezi likazaa. Nasi tusipokaa ndani ya Kristo, basi hatuwezi tukafanikiwa maishani, hatuwezi tukapata mazao yoyote. Mambo yatatuendea mrama. Yesu Kristo akasema yeye ni mzabibu na sisi tu matawi ya yule mzabibu. Akasema akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Akatilia mkazo sana, huyo huzaa sana. Waweza kuwa unazaa ndio, lakini ni kiasi tu. Unajibidisha sana kwa maisha, kwa kazi, kwa shughuli zako za kila siku, Na unapata mazao kiasi tu. Lakini ukikaa ndani ya Kristo, maneno yake mwenyewe, akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Na akaendelea kusema, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Hebu fikiria, ati bila kukaa ndani ya Kristo, bila Kristo kukaa ndani yetu, hatuwezi tukafanya jambo lolote. Sisi tutakuwa wadhaifu, tutashindwa na jambo lolote. Ni vema kila mmoja wetu akate kauli siku ya leo kukaa ndani ya Kristo ili tuzae matunda na tuzae sana sana, na tuweze kufanya hiyo yote, mambo yote ambayo tunafanya, tuweze kufanya kazi zetu, tuweze kutunza jamii zetu, tuweze kufanya huduma kanisani, huduma mtaani, popote ambapo tunafanya kazi. Bwana yetu Yesu Kristo amesema ya kwamba hatuwezi ila tu kwa kukaa kwake. Jambo la tano na la mwisho ni kwamba yeye ametuahidi uzima wa milele, na ametoa hakikisho ya kwamba yeyote akaae kwake, yeyote amwaminie, basi huyo ni mrithi wa uzima wa milele. Yohana Mtakatifu 3 mstari wa 16. Kwa maana jinsi hii Bwana akaupenda ulimwengu, akamtoa mwana wake wa pekee, ili yeyote amwaminie asife, bali aupate uzima wa milele. Hebu na tuone upendo mkuu wa Mungu wetu. Ati amemtoa huyu Yesu Kristo Bwana wetu, mwana wake wa pekee, kwa sababu ya upendo mwingi, ili yeyote ambaye atampatia nafasi na akae ndani yake, amwamini, amkabidhi maisha yake, ampatie nafasi achukue usukani katika maisha yake, huyo asipotee. Naomba siku ya leo, iwe ni wewe mtazamaji wangu, iwe ni wewe msikilizaji wangu, ambaye umepata hili hakikisho ya kwamba kwa sababu unaniamini, kwa sababu umenipatia nafasi katika maisha yako, basi wewe hautaangamia, wewe utaishi, wewe utakuwa mrithi wa uzima wa milele. Bwana apewe sifa. Mwizi huja ila tu kwa kuiba, kuua na kuharibu. Yohana 10 mstari wa 10. Bali Yesu Kristo alitujia sisi ili tuupate uzima, tuwe na uzima na tuwe nao tele. Unaweza kata kauli siku ya leo, unaweza fanya uamuzi siku ya leo, ndugu yangu, dada yangu, rafiki yangu. Usiache hii nafasi ikupite tu. Usiache hiki kipindi kiwe tu ni kipindi kama vipindi vingine, kipindi cha Pasaka kama miaka iliyopita. Naomba huu ndio mwaka utafanya uamuzi. Hii ndio siku ambayo utakata kauli na kumpatia Yesu Kristo awe mkombozi wa maisha yako, awe wa kukuongoza, awe wa kukuandalia, awe wa kukukomboa kutoka utumwa wa dhambi, akusaidie kuzaa matunda maradufu, na mwishowe uwe mrithi wa uzima wa milele. Hebu na uchukue hiyo nafasi, rafiki yangu, na maisha yako yatabadilika kabisa. Your life will never be the same again. Chukua hii nafasi.
Mungu Baba Mwenyezi, pokea sifa na utukufu. Asante kwa neno lako, asante kwa sauti yako, asante kwa ujumbe wako, ya kwamba ni vema tukupatie nafasi uwe na kikao ndani yetu, nasi tuwe na kikao ndani yako. Asante kwa sababu umetushindania, umetukomboa kutoka utumwa wa dhambi. Asante kwa sababu tukiwa ndani yako na wewe ukiwa ndani yetu Bwana, tutazaa matunda, na si matunda tu, bali ni matunda maradufu. Asante kwa sababu umetuahidi ya kwamba tukiwa ndani yako utatutosheleza katika maisha yetu. Lolote ambalo twalihitaji utakutana nasi kwa mahitaji yetu Bwana. Asante kwa sababu umetuahidi ya kwamba tukikaa ndani yako na wewe ukikaa ndani yetu Bwana, basi tunao uzima wa milele. Asante kwa upendo wako mwingi. Asante kwa neema yako Bwana. Twaliinua na twalihimidi jina lako, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu tumeomba na hata kuamini. Amen and amen. Wakati huu tungechukua hii nafasi kutoa shukrani zetu kupitia matoleo yetu. Inaweza kuwa pengine ni sadaka za kutoa shukrani kwa vile Bwana ametenda mambo makuu katika maisha yako. Inaweza kuwa pengine ni fungu la 10. Inaweza kuwa ni sadaka za aina mbalimbali. Bwana amekuwa mwema kwetu, ametufanya tuwe mabaki katika kipindi hiki ambacho ni kigumu, kwa sababu ako na kusudi jema, ako na mpango mwema. Ni vema tumtolee shukrani zetu, ni vema tutoe sadaka zetu, na tutoe kwa moyo mkujufu, tutoe kwa furaha, kwa maana naye ametubariki akiwa hajaukunja mkono wake, ameunyosha mkono wa baraka kwetu sisi. Na ndiposa siku ya leo tuko na jambo, tuko na kitu, tunarejesha mkono wa shukrani kwake. Na tuombe kwa ajili ya sadaka. Bwana wa mabwana, pokea sifa na utukufu. Nasema ni asante hata kwa baraka nyingi ambazo umetubariki nazo, ikiwa ni mazao ya mashamba yetu, ikiwa ni mapato kutoka biashara zetu, ikiwa ni mapato yoyote ambayo tunapata kutokana na ajira zetu. Tunakushukuru Bwana kwa sababu umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu, hujatuachilia Bwana, umetulinda hata kutokana na gonjwa la corona, umetufanya mabaki. Pokea sifa, utukufu na heshima. Tumeleta fungu la 10, tumeleta sadaka zetu, ikiwa ni shukrani zetu kwako. Pokea na utubariki Bwana. Bariki mashamba yetu, bariki biashara zetu, bariki shughuli fanya tuweze kupanuka na tuweze kupata hata mengi mazao ya kukuletea katika nyumba yako na katika huduma yako. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu tumeomba na hata kuamini. Amen. Bwana apewe sifa. Muwe na wiki njema yenye baraka zake Bwana. Tupatane juma lijalo. Asanteni.
Asante sana mnenaji wetu wa leo. Bwana akuzidishie na kumiminie neema zake unapomtumikia siku zako zote za maisha. Tunawadia kilele cha huduma yetu ya leo, na ningependa kusema kabla tumalize ya kuwa huduma ya leo imeendeshwa na familia changa, na ningependa pia kuwaalika wenzetu ambao mko kwa ndoa kuanzia mwaka mmoja ama siku moja hadi miaka 15, muje mjumuike na sisi kwa hali kadha wa kadha. Huwa tunaelimishana, huwa tunafanya mambo kadha wa kadha kama vile kukuzana kimaisha, Kukuzana kifedha, kiroho na hata kimawazo. Mumekaribishwa sana, na kwa mengi zaidi muwasiliane na patron wetu ambaye ndio Elder Elijah Gishure ama Kinando. Pia ningependa kumshukuru sana mtafsiri wetu Jane Mugure kwa kazi mzuri ambayo anaifanya. Tumefikia kilele cha huduma ya leo. Twendeni nyumbani na neema za Mwenyezi Mungu. Mimi niliyekuwa naongoza ninajulikana kama Hannah Wanjohi, na Yesu Kristo ni wangu wa maisha. Tusimame zote tuseme neema ya Bwana wetu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapenzi ya Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele.
Amina.
Amina. Mbarikiwe sana.